Tanga, safari safari, Wazanzibari, Wazanzibari, Zanzibar, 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 mapambano, mapambano, mapambano. Asanteni sana sana, makofi mengi kwa mwenyekiti kwa na kiongozi wa chama ndugu Zitto Zuberi Kabwe kapata salamu kama mwenyekiti yuko kusini ya Unguja leo. Viongozi wote kwa ujumla wetu, itifaki imezingatiwa. Salamu alaikum. Amjambo wazima, mwakumbuka miaka miwili tulikutana wapi kule? Jambiani, kwenye ukumbi gani ule? Skuli ya na tulikutana katika ukumbi mmojawapo kule Jambiani na marehemu Maalim Seif. Ndugu Omar amekumbusha kama tulikuja na watu wakae wakasema maneno hasa mazito. Palikuwa siku ile palikuwa pana nini? Kishindo kikubwa kabisa. Katika mikoa yote 11 tuliokwenda, kae asilimia 34 tu ndio waliosema twende kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Asilimia 60 nao walisema nini? Hapana. Walikuwa na sababu zao za msingi, lakini maamuzi ya wote yalipofikiwa, watu wote wakaunga mkono kwenda kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Hii ni miaka miwili, na tarehe 8 mwezi wa Disemba sisi kama ACT tutatimiza miaka miwili kuwemo ndani ya serikali, kwa sababu tarehe 8 ndio siku marehemu Maalim Seif aliapishwa kama makamu wa kwanza wa rais. Mwenyezi Mungu amrahamu, amlaze mahala pema peponi, amin. Miaka miwili imepita. Kama chama cha siasa tuna wajibu wa kufanya nini? Tathmini ya shughuli zetu zote na hasa mwenendo wetu na ushirikishwaji wetu katika serikali ya umoja wa kitaifa. Utaratibu wetu huu ndio unaotudumishia umoja wetu, na nguvu za chama chetu kinatokana na umoja wetu huu na maamuzi. Kama viongozi wa juu hawafanyi maamuzi wao kama viongozi, wanashuka wapi? Chini chini, wanaelekeza na wao wanatekeleza maamuzi hayo. Na inshallah taala 2025 tutachukua serikali ya Zanzibar na tutachukua serikali ya Jamhuri. CCM hapo ipo? Ipo? Haipo, imebakia mabavu, na hayo mabavu tutayamaliza Oktoba 2025 katika nchi. Sasa tumekuja hapa kwa shughuli maalum. Mwenyekiti ndio mwenye shughuli hii, ataiongoza yeye, na baada ya kuiongoza yeye shughuli mwelekeo, wakati ukifika, kaimu mwenyekiti atatumia dakika 3 kwa mtu mmoja mmoja kufanya nini? Kusikiliza maoni baada ya maelekezo ya mwenyekiti na mazungumzo ya mwenyekiti, ili tuweze sasa kutoa maelekezo yetu. Leo tuko wapi? Kae Kusini, nyumba ya siasa ya mageuzi. Tuko wapi? Kusini, kwenye nyumba ya siasa ya mageuzi ya demokrasia vyama vingi. Tunaamini mtapata nafasi ya kuweza. Unalo la kuzungumza, mwenzako kazungumza, usilirejee lile, zungumza jambo lingine. Huna basi kusikiliza ni busara zaidi, na uenda kuelezea wenzetu nini kilichozungumzwa. Sasa baada ya kusema hayo, kwa heshima na taadhima, DJ.
Chama changu, uzalendo wangu na chama changu, tunachapa kazi kwa uwazi na tunatimiza ahadi kwa manufaa ya watu wetu na nchi yetu. Mabadiliko ndo
Shusha tanga, safari, safari. Asanteni sana. Baada ya hapo, mumeelezwa kwa ufupi dhamiri ya mkutano huu. La kwanza ni washukuru kwanza kwa kutustahimilia na kuja kusikia leo Babu Juma anasema nini. Kama mlivyoambiwa, kikao hichi ni cha nne, vitatu ametangulia kuvifanya makamu wangu, na dhamiri au dhamira ni kama mlivyofanyiwa kwa ufupi. Sasa niwachukue kidogo kama dakika 10 hivi. Hoja iliyotuleta ni kutathmini serikali ya umoja wa kitaifa, na bila shaka mnakumbuka nyote kwamba tulikuwa na uchaguzi 2020, uchaguzi wa miujiza, uchaguzi waliokuwa jeshi wanapambana na raia waliokuwa hata kalamu ya mkononi hawana, lakini ndio yametokea. Yametokea mengi, wengine wamepigwa, maskini Mungu amrehemu Mzee Ameri, wamekufa, wengine wametiwa ndani, kura zikatangazwa za miujiza, hati leo ACT inapata 19 ya 100 ya uchaguzi. Kwa hivyo hayo angehitaji kuchukua muda mrefu, lakini baada ya hapo yakatangazwa hayo matokeo ya kwamba ACT imepata 19 na hivyo tukapata haki ya kuingia kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Dr. Hussein Mwinyi alionekana mtu wa hekima, akamwandikia barua Maalim kwamba naomba tushirikiane, mulete jina la nani atakuwa makamu wa kwanza wa rais katika kujenga serikali ya umoja wa kitaifa. Basi chama kikatafahari, Mungu amrehemu, tukampeleka Maalim Seif. Maalim Seif akaapishwa, lakini wakati Maalim Seif anaapishwa hakusema tu mimi Seif Sharif akaisha, alikuwa na hotuba ambayo aliisoma kwa muda kama dakika 20 mpaka 30. Ikulu nilikuwepo. Katika mengi alosema, akasema tumekuja kwenye serikali, lakini kabla kuja kwenye serikali tumekaa miezi mitatu, tumekwenda kutafahari na wanachama wetu ambao ndio walioniwezesha mimi Seif Sharif leo kuja hapa. Kwa hivyo cheo hichi si changu, ni cha kwao. Kubwa, Mheshimiwa Rais, tunakuja kwenye serikali ya umoja wa kitaifa. Si kwamba hii serikali ya umoja wa kitaifa ndio italeta maridhiano. Hiki ni chombo kitakachotuchukua tufike huko kwenye maridhiano. Kwa hivyo tumekuja na nia safi ya kushirikiana na wewe kuongoza serikali ya umoja wa kitaifa. Na kama nilivyosema, kabla hajaenda huko, baada ya kupata maoni ya wanachama, alimwandikia rais kwamba nimekwenda kwa wafuasi wetu na wananchi, wamesema tuingie kwenye serikali, lakini kwa masharti. Maana haiwezekani sisi watu waungwana wa Zanzibar ikawa kila miaka mitano tunafanya uchaguzi tunauana. Kwa hivyo ameniagiza kwamba kuna mambo matatu basi yafanyike. Moja, hawa walio makorokoroni, hawa waliotiwa ndani bila sababu, basi waachiwe kwa sababu hawana makosa. La pili, Basi kutumwe tume ya uchunguzi, ajulikane nani ndiye nani siye, na kama lazima au kwa mujibu tutakapokubaliana huko mbele wachukuliwe hatua, na hawa walioumia na kupata vilema na wengine kufa, basi angalau watafutiwe ubani ya kutaka radhi. Jamani, iliyopita si ndwele, tujenge nchi yetu. Lakini kuliko kubwa kuliko yote, Mheshimiwa Rais, ni kwamba basi tukubaliane, tufanye mambo ya kwamba haya yalotokea sitokee tena, na linalosababisha haya ni uchaguzi. Kwa hivyo tume ya uchaguzi, jinsi ya kuendesha serikali, mahakama ibadilike, utawala ubadilike, na mengi ya maridhiano yafanyike. Hewala yakamaliza, tukakaa kwenye serikali. Bahati Mungu ana lake, akamchukua marehemu. Kwa hivyo tukapata pigo la uchaguzi, tukapata pigo la kumkosa kiongozi wetu, lakini ndo Mungu alivyotaka. Akaingia Mheshimiwa Othman Masoud, akaendeleza pale alipoacha Maalim. Katika utekelezaji huo, Mheshimiwa Othman Masoud akaandika waraka kamili kueleza utandu na ukoko, kipi kifanyike ili tupate mustakabali wa Zanzibar, tujiendeshe. Shida za watu ni njaa, uchumi wa buluu umekuwa mweusi. Waraka ule ukafikishwa serikalini, akapewa rais, rais akaupokea, akasema acha nitafahari. Katafahari, tunangojea kwa tafahari, tunangojea, siku zinapita, tukasema hey, jamani kuna kusahau. Tukaanza kumwendea. Kama sijasahau, alianza Babu Salim Bimani na kina Jussa na Zito. Mheshimiwa Rais, tumekuja, mbona kimya? Ah, msiwe wasiwasi, nimewachia wataalamu wangu na mengine jibu tukapewa la kuonekana kwamba anafanya. Tukarudi, zikapita siku, akaenda Mheshimiwa Othmani na Zito. Mheshimiwa, siku zinakwenda, kuna mambo mengine hayahitaji kusubiri, yanaweza kutayarishwa kwa sababu ni mambo ya kitaalamu. Ah, maana yake hivi sasa tuna mambo tunazingatia nani. Tukarudi, nikenda mimi kama mwenyekiti na Babu Salum Bimani. Mheshimiwa, nimekuja, nimekuomba kuja kukuona, mie ndo Juma Duni, mie ndo mwenyekiti wa chama. Mbona kimya, mambo hayafanyiki? Na mengine nilomwambia ni mazito, si vizuri kuyaweka kwenye rekodi, lakini nimemwambia maneno mazito sana, kwa sababu uzuri wa mtu ukiwa uso kwa uso, ndio wengine hawasikii. Kwa hivyo unaweza kumwambia chochote, lakini kubwa nililomwambia ambalo sioni aibu kulisema, Mheshimiwa Rais, tushachoka kufa. Kila miaka mitano tunauliwa, na sababu ni uchaguzi. Tumejenga matumaini kwako kwamba haya hayatotokea tena, na mengine si vizuri kabisa, mazito hasa, maana nilikuwa siku hiyo babu wa Kibeni. Tukarudi, hamna kitu. Basi nikamuomba Samia, Rais Samia, samahani, mumita Samia mwanafunzi wangu. Kamuita, kaenda kuomba kumuona na Rais Samia. Tulikuwa mimi na yeye tu, mwalimu na mwanafunzi. Na nashukuru alhamdulillah, muda wote tulokaa na Bi Samia hakuniita mheshimiwa mwenyekiti. Maalim na maalim na maalim. Alilichukua, kalichukua, akasema mwalimu nimekusikia, lakini naye nimemwambia mazito, maana ilikuwa mwalimu na mwanafunzi. Waheshimiwa, nikaenda kwa Mheshimiwa Amani Karume, mimi na yeye tu, Tukazungumza kama waungwana na tukazungumza kwamba wewe mheshimiwa ndio ulioanza maridhiano na marehemu, bado wewe ni kiongozi wa CCM. Utakapoyakuta huko, hebu tuwe kweli sasa, yalopita si ndio ile. Akasema Mheshimiwa Duni, utapopata nafasi nitayaeleza. Sikuchoka, nikaenda kwa Mheshimiwa Majaliwa, huyu waziri mkuu, naye nilomwambia yule nilofuatana naye alishangaa, maana ukishafika stage tena kinachokuuma ukiseme. Tukarudi tukakichukua chama kizima, Zitto, Babu Duni, Mheshimiwa Othmani, katibu mkuu Bashange au Mama Dorothy, wote tukaenda kumuona rais Jamhuri. Mheshimiwa, tunakwama kule kwetu, hatuoni kinachoendelea. Sasa kama chama tumekuja wewe kwa sababu wewe ndo mashughuli. Akasema nitafanya nitakaloweza. Akaandika pale moja tulomwambia, hebu nenda Pemba na ukawasikilize. Kaenda Pemba, yaani mengi tulomwambia alitekeleza. Na haya maendeleo baada hapo, mkasikia kulikuwa na mkutano wa maridhiano vyama vyote kama miezi mmoja miwili huko nyuma, ambao Mheshimiwa Hussein kaja kufungua mwenyewe baraza la vyama vya siasa, akatwambia nataka kiundo kikosi kazi maalum kama kile kilichoundwa bara kwa ajili ya Zanzibar. Alaba, Mungu akajalia ukaitishwa mkutano wa vyama vyote, wanaita wanani wale wadau, sijui kwa nini likaingia dau hapo kwenye mambo haya. Tukakutana, mwenye mbivu mwenye mbichi, ilokuwa haijaiva, alokuwa kalembea jiti, wakatapika watu wakasema waliotaka kusema. Sawa, maoni haya sasa ya wadau yakusanywe, yatayarishwe kikosi kazi. Kikatayarishwa kikosi kazi. Kikosi kazi kilichotayarishwa, wale wajumbe wake, sisi tukapewa mjumbe mmoja, Babu Jussa, wakati sisi na serikali au sisi na Dr. Hussein, sisi ndio wadau wakubwa. Ulitegemea angalau tuwe na watu wane watano wa kutoka chama chetu, maana sisi ndio wenye tatizo tulilokuwa tumekabiliana nalo. Tukapewa mmoja tu kama pua, tukasema haidhuru. Kimefanya kazi kikosi kazi, kikapewa hadudi rejea, nyingine zikaachwa. Haya, yakajadiliwa mambo, kuna mengine mazito. Babu Jussa akasema hata haya mtaniua, lakini hatukubali, tutaeleza baadaye. Mwishowe rais akaita, akakizindua, akapokea ripoti kwamba sasa haya ndio yatakayotusaidia kutoka hapa tunakwenda mbele. Kwa hivyo wazee wangu kimya. Siku moja nilikuja hapa kuzungumza kule, nikakwambieni msione kinywa linaonekana dalili njema. Sasa dalili njema ndio tumekuja mpaka tushapata kile tunaita faili. Akakabidhiwa Mheshimiwa Hussein, akalitia kwa pani kwamba mambo yatakuwa sasa. Na katika mengi tulokosa, lakini angalau tulikubaliana, tuliona kwenye ripoti inapotangazwa kwamba kutakuwa na chombo cha kudumu cha Wazanzibari, watakuwa sasa hapo ukitokea matatizo ndio itakuwa tunakwenda tunajadiliana sote, alafu tunakwenda mbele. Lakini la msingi lilikuwa suala la kubadilisha mfumo wa uchaguzi, ndio unaotupa shida. Roho hatuna, kashakurubia yala bila ila ila, sijui tena baraina, mara mijeshi iko barabarani, mara yule kakamatwa, mara yule hakutoa kitambulisho. Sasa hilo lilotuleta sasa katika baada yote haya, bwana yule ndio tumeweka matumaini yote kwake. Maneno mengine naogopa kusema. Ikenda kumchukua yule ambaye Alikuwa kitovu cha fujo yote ya 2020, anamrejesha kiti kile kile. Vipi tena jamani? Hivyo ndo tudhani yale yote ya kukufata, ya kuja kukunini na kwenda kwa rais na nini na vikosi kazi ndo hayana maana. Maana huyu ndo kisirani huyu. Ndo mambo yetu. Bwana yule wagombea 14 kwa chama cha ACT kawafuta, kasema hawana sifa. Si kwamba hawana, mimi huwa sipendi, lakini napenda kuijoke kwa sababu ni kitu cha ajabu. Juma Duni hakuruhusiwa kugombea, sababu mnazijua, mmewahi kuzisikia? Ati mimi jinsia yangu haijulikani. Bwana Faina, mimi ndo Juma Duni, ndo hunioni sura yangu. Si hivyo ze, tukaenda kwenye rufaa kwenda kwa mwenyekiti na tume nzima. Jamani, tulichofanyiwa pamoja na wenzangu, mie nimekata rufaa, Mheshimiwa Jaji Mkuu ni mstaafu na wenzako wote na wengine sipendi kuwataja, maana tulikuwa wote shule mpaka chuo kikuu, nikawashangaa. Mie ndo Juma Duni, nimeambiwa jinsi yangu, ndo nimekuja kwenu, hamnioni. Sikuruhusiwa. Huyo ndo Faina. Faina alikuwa akipita kila mahali kwenye ofisi anatafuta taarifa za wagombea wetu ili apate kuwakataa. Faina, yale matokeo ya mwisho, si tumegaiwa 19 sisi, aliwaweka wakala wetu tangu saa 8 mpaka saa 9 usiku. Na alipokuja, sioni aibu kusema, asikie mwenyewe, akaambia piteni piteni bwana, mje mtie saini. Ala, si tumekuja tufanye majumuisho. Sikilizeni bwana, dola ina mkono mrefu, kama hamtaki ondokeni. Seif Sharifu 19. Jamani, ndio alioamua. Na kuna mmoja kwa ile kiburi walichonacho, mpate nikupeni nafasi mseme. Amekuja pale na sisi, yeye ni upande wa CCM, sisi ndio vyama vya upinzani. Anatoka ofisa wa uchaguzi ndani, anamuuliza Seif Sharifu umempa ngapi? Kiburi hicho cha madaraka, ndugu zanguni. Anauliza Seif Sharifu umempa ngapi? Yule jamaa akamnongoneza akamwambia 19. Ala, tulikwambieni mumpe 9, mnampa 19. Kiasi hicho. Sasa yule pamoja na madudu yote hayo na majeshi yaliokuwa akiandaa na taarifa nyingine mbaya mbaya nazo hapa, muda hautoshi ile kusomeni, lakini kwa ufupi, huyu sasa Hussein ati anasema wewe ndio unaifaa sasa kwa mkurugenzi, ufanye hicho, ndio ile ulizofanya 2020. Tukasema maji yamezidi unga au unga umezidiwa na maji. Makamo akamwandikia barua akamwambia, hili mheshimiwa, kwa mujibu wa utaratibu ulikuwa angalau ni shauri tukwambie aibu ya huyu kijana, hili halikubaliki. Kwa hivyo tukakataa kwa barua, iko juu ya meza yake. Sasa tumekuja kwenu katika hali hiyo, mnasemaje? Maana tulipotaka kwenda tulikuja, na si kwamba tunakuja ndugu zangu kwamba sie tumeshindwa. Si mpaka kufa. Safari naendelea, tutakwisha kina Babu Duni, kina Maalim Seif, kitakuja kizazi chengine. Maadamu nchi yetu haijapatikana kutoka na midudu hii, hatuwezi kuacha kupigania. Lakini mimi kama mwenyekiti ninavyoamini, sikilizeni vizuri, Miaka 70 nyuma huku nilikotoka nilikuwa mdogo, chepwa tupu, najua makete na mapele na ukurutu, lakini nimelelewa baada ya miaka 70 leo naitwa mwenyekiti. Nacho kiniumiza mimi, hawa wajukuu zenu, hiyo miaka 70 iliyoko mbele, katika hali hii watakuwaje? Sasa wakuwatayarishia maisha ya nusura ni sisi tuliopo sasa, ni mie na weye na yule na yule. Kwa hivyo hatuwezi kuacha kupambana, lakini sisi hatuna bunduki, ni kauli na umoja wetu. Nyinyi ndio mnaotupa sisi madaraka. Mimi ni mwenyekiti wa watu, si wa mashetani, na watu wenyewe ndio nyie. Kwa hivyo tumekuja mutoe maoni kwa uwazi kabisa. Mnashauri nini? Mnashauri, si kwamba nyie ndio mnasema faka tu. Mnashauri, lakini mawazo yenu yamechukuliwa. Kauli yangu moja huwa naisema na nairudia, haiwezekani ikawa kundi moja maisha linaonewa likanyamaza kimya. Haiwezekani. Kuna siku litatumbuka, na likatumbuka litakuwa halina bwana. Atakuwa Hussein sie, Samia sie, Babu Duni sie. Itakuwa mitaani huko tena, watu watajijibu wenyewe. Tunachofanya chama cha ACT Wazalendo kwamba tutagombana, tutauana, mwisho tutakuja juu ya meza. Sisi tunachoamini, kwa nini tusiwe juu ya meza kabla haijafika steji ya watu kuvurugikiwa? Dunia nzima watu wanavurugikiwa, wanagombana, wanafanya, lakini mwisho wanakaa juu ya meza wanasema yaishi. Ajabu ilikuweko. Kuna nini hapa kwetu? Kuna kidudu mtu. Asanteni sana.